Presenter dunia nzima, kijana pekee ambaye amejifunza kucheka ukubwani, Muhidin Ibrahim. Watu wengi wamekuwa wakinifahamu kwa jina hilo hapo. Lakini nikiwa hapa kwenye Line Sports na hakikisha nakuletea habari mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo na vitu kama hivyo. So leo bwana, nikasema nikulete hii hapa ambayo inamhusu Profesa Nabi, miongoni mwa makocha bora ambaye msimu huu hapa uliokwisha ameweza kujizolea tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo ya kocha bora wa FA pamoja na tuzo ya kocha bora wa ligi kuu NBC, kitu ambacho kimemuongezea thamani kwenye karia yake ya ukocha na vitu kama hivyo. Lakini kama tunavyojua Tanzania tumekuwa tuna kasumba hususan waandishi wa habari ambao wanakuwa wanatangaza habari za kimichezo, wamekuwa wakihusisha baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa si kweli, na hizi zimekuwa ni lawama zikienda sana kwa watu mbalimbali ama kwa media mbalimbali. Sasa this time around ilikuwa ni kumuhusu Nabi, kama ambavyo ilikuwa inasemekana kwamba mtoto wa Nabi alikuwepo nchini Tanzania. Sasa watu mbalimbali ama waandishi wa habari mbalimbali wamehusisha swala hilo la mtoto wake na Nabi kuwepo Tanzania na swala lake la mkataba ama kufikia tamati mkataba wake dhidi ya waajili wake Yanga. Sasa baada ya maneno kuwa mengi sana kuhusiana na sakata la mkataba wake na Yanga pamoja na mtoto wake, design kama watu wengi wamesema mtoto wake ndiye kama vile wakala wa baba yake na amekuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakaa mezani na Yanga ili kuona issue ya mkataba inakuwa imekaa vipi, jambo ambalo Nabi amelikanusha na amesema mtoto wake alifika nchini Tanzania kwa ajili ya issue ya kumsapoti baba yake, lakini pia mtoto wake ni fans wa timu hiyo ambayo yeye alikuwa akifanya kazi, so alikuja kwa ajili pia ya kupongeza maendeleo ambayo yamefikiwa na klabu hiyo hapo. Kwa hiyo yale ambayo yanasemekana hayana ukweli wowote, na ameweza kuandika waraka mrefu sana kupitia Instagram page yake akikanusha jambo hilo, lakini pia akisema masuala ya uvumi, lakini pia swala la uvumi ambalo linamuhusu mtoto wake si la kweli, lakini pia ni jambo la kijinga sana kwa sababu mtoto wake ni mwanafunzi na si wakala wake. Hivyo alikuja nchini Tanzania kwa ajili ya kumpongeza ama kupongeza jitihada ambazo zimefanywa na timu ambayo baba yake alikuwa kama kocha mkuu. Lakini pia akagusia pia kuhusiana na ishu ya mkataba wake ama swala la yeye kuondoka, aliligusia tangu mechi ya Mazembe ilipokwisha, aliwashirikisha timu yake hiyo, lakini pia timu haikuonesha ama haikukaa naye mezani kwa ajili ya kuangalia ishu labda ya kuongeza mkataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaonekana kama vile Yanga waliheshimu wazo lake la kuondoka. So issue ambayo inasemekana kwamba labda mtoto wake alikuja kwa ajili ya issue ya kukaa kuzungumza issue ya mkataba na vitu kama hivyo si la kweli kabisa. Lakini pia maneno yamekuwa mengi sana, labda Nabi anaondoka kwa sababu ya mkwanja mrefu ambao aliwekewa na timu pinzani, lakini hilo pia ameliweka sawa akisema kwamba yeye aliwaza kuondoka Yanga kabla hata hajapata timu yoyote ambayo ilimpa ofa ya yeye kwenda kuifundisha timu yoyote ile. So sasa hivi anahusishwa kutakiwa na virabu vingi barani Afrika, lakini moja ya timu ambayo inahusishwa ni timu kutoka South Africa, na naizungumzia Kaizer Chiefs. Imeonyesha nia ya kumtaka kocha huyo, na kocha huyo pia inasemekana kwamba alitaka kuondoka na benchi lake zima la ufundi. Kwa hiyo tutegemee Yanga kuanza kusukwa upya kwenye swala la benchi la ufundi kama hilo litatimia. Mimi sina la ziada. Nikukumbushe tu kusubscribe ili kuendelea kuwa unapata habari hizi za kimichezo kupitia Line Sports hapa hapa Line Plus TV. Ciao.